Rais William Ruto ametangaza kufungwa kwa mashirika 47 ya kiserikali yaliyo na utendakazi unaokaribiana kama mojawapo ya mikakati kabambe ya kupunguza bajeti ya kitaifa. Rais akitangaza kupunguza bajeti hiyo kwa shilingi bilioni 177. Aidha, watumishi wa umma walio na umri wa zaidi ya miaka 60 wametakikana kustaafu mara moja. Soka hilo vilevile likiwaangukia pia wake za rais, naibu wake na wa waziri mkuu.
Baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyopelekea mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutupiliwa mbali kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kupunguza bajeti ya matumizi ya serikali, Rais William Ruto hii leo katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi amefanya mageuzi kabambe ya kupunguza utumizi serikalini.
In keeping with the enhanced austerity measures we have committed to implement and align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024, the following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget.
Rais ametangaza kufungwa kwa mashirika 47 ya kiserikali ambayo yana utendakazi unaokaribiana, kusimamishwa kwa uteuzi wa makatibu wakuu na kupunguzwa kwa washauri wa serikali kwa asilimia 50. Aidha, watumishi wa umma waliozidisha umri wa miaka 60 wameamrishwa kustaafu mara moja.
47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries.
Shoka la Rais Ruto limewaangukia pia na wake za rais na naibu wake pamoja na mkeo waziri mkuu. Bajeti za Rachel Ruto, Dorcas Rigathi na Tessie Musalia ambazo kwa pamoja zilifikia bilioni 1.2 zikifutiliwa mbali.
Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed.
Mageuzi makuu yamefanywa katika afisi za rais na naibu wake, serikali ikipunguza bajeti za ukarabati kwa asilimia 50. Aidha, rais ametangaza kusimamishwa kwa ununuzi wa magari katika afisi kuu za serikali kwa mwaka mmoja. Vilevile serikali ikisitisha safari za kigeni zisizo za dharura.
The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended.
Kabla ya taarifa hii, mageuzi ya baraza la mawaziri yalinuswa kwa ukaribu. Mwishoni mwa taarifa yake, Ruto akidokeza kuwa mageuzi hayo yatafanyika hivi karibuni. Munene Weru, Runinga ya KU.